Ofisi za M-Bet kudiscuss mawili matatu kuhusiana na swala zima la kubeti pamoja na michezo pia ambayo inaendelea. Mimi naitwa Moko, kuna Stamina pamoja na Roma ndani ya mjengo tunaingia. Bana, karibuni wana. Karibu sana kwenye M-Bet. Mimi naitwa Moko. Moja kati ya siku ambayo najisikia faraja ni pamoja na siku ya leo pia ofisini kwetu hapa M-Bet tumeamua kutembelewa na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo. Nazungumzia Rostam, Roma pamoja na Stamina. Lakini pia tupo na mshindi ambaye leo ameondoka na kitita cha shilingi milioni ngapi tena brother?
Milioni 239.
Anavyohitaji milioni 39 mbona hivi kama kimzaa mzaa. Kwa mfano umepewa milioni 239 Stamina, wewe utaanzia wapi? Unaweza ukatoa msaada au utapiga zako bata au maskani kwenye familia, au kuna kitu ambacho unaweza kuplani kuhusiana na hilo, kwa sababu pesa pia kila siku tunazipata hivi.
Milioni 200. 39 chana milioni 200. Yaani kuanzia 200. Cha kwanza nitaenda kuhakikisha benki ipo. Ushaelewa hapo? Unajua hamna kitu kizuri kama kwenda kwenye ATM afu unaona mzigo unasomea huku. Yaani namba ni nyingi sana.
Sana sana.
Cha kwanza wanasemaga ile give back to the society, si ndio? Lakini mimi nitaangalia, unajua kwa mfano kama mimi, kwa sababu hela nimeishindia katika mchezo wa kubashiri. Na bashiri yetu Black mwenyewe ni betigi mzuri tu. Kwa hiyo bashiri yetu najua mostly ni football. Si ndio? Kwa hiyo mimi ningekuwa mimi ningepeleka misaada ya jezi pamoja na mipira. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo au ni matatizo makubwa sana ya timu zetu za Uswahilini. Ningeenda kwa mfano mimi Morogoro pale mtaa naotokea pale Mazimbu.
Sawa sana. Huyu ni Stamina pia ambaye tuko naye siku ya leo, Roma Mkatoliki, bana bana.
Babu nimevurugika.
230 ngapi?
Wakati unanihoji Stamina mimi nilikuwa na yaani naipigia mahesabu 200 ya mwanzo. Sema yaani mimi kama ningeamua ni mshauri au nikipata hela kama hiyo. Vijana wengi tukipata hizo hela katika age ambayo tuko nayo utakuta watu wengi wanaitumia vibaya. Mimi ungeniuliza nikipata milioni 230 na ngapi?
39.
39 naifanyaje? Na hakikisha kwanza nachukua milioni 10 na kula bata yote ishe kwa siku hii.
Moja.
Yaani nataka nihakikishe milioni 10 yote naimaliza kwa kufanya starehe kwa siku moja. You understand? Unajua kwa nini nasema hivyo? Ukifanya milioni 10 ukaimaliza kwa siku moja, siku ya pili utawaza kwamba leo pia kumbe na uwezo wa kumaliza milioni 10. Kumbe nikiendelea na hizi starehe naweza nikamaliza milioni 10 ndani ya siku 20, milioni 200 yote itakuwa imeisha. Nigga, hauwezi kula bata tena. Kwa hiyo hakikisha kwanza unachukua milioni 10, unafanya starehe ya siku moja, kisha inaisha. Ukishaimaliza utatia akili, huwezi kufanya starehe tena. Baada ya hapo ndo unaenda kufanya sasa vitu vya msingi, una give back to society, hilo la kwanza. Lakini kila kijana ambaye ana miaka 30 kuendelea najua ana ndoto zake. Mimi mwenyewe na ndoto zangu nyingi sana. Kwa hiyo itakuwa ndo ule mtaji, ile ndo capital kwanza kufulfill zile dreams zangu nilizokuwa nazo.
Yaani mwana akatoboa, yaani mwana akatoboa.
Safi sana. Huyu ni mmoja kati pia ya msanii ambaye tuko naye hapa Roma, lakini tumekutana na mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa na beti na ameondoka na kitita hicho. Brother, hao ni Watanzania pia ambao wanakutizama. Mimi ni Moko ambaye pia ni mtangazaji tu ambaye nakula changu kidogo kuliko ambacho unakipata. Kwa mfano nikikwambia sasa hivi unitoe, unahisi utanitoa shilingi ngapi? Mimi kama mimi.
Lunch.
Yaani kutoka lunch.
Na nchi yenyewe sio katika hata wapi huko. Wala si mahoteli yao.
Wako bichi ni wako mishikaki.
Safi. Unaambiaje watu ambao pia wanashiriki kubeti kupitia M-Bet? Jina lako pia nataka kufahamu, lakini pia mwendelezo wa M-Bet utaendelea kubeti au ushapiga ile mbili yako nayo inabidi uchili tu utulie home?
Brother, siwezi nikastop. Sometime hii ni fursa na ni kama ajira kwangu, maana wakati mwingine kipindi ambacho kama hivi nipo shule nasoma, halafu mwisho wa siku naona hii M-Bet leo hii ilikuwa kama ajira kwangu kipindi ambacho nipo shule, na inawezekana bahati mimi iliyokuwa huko, na ndio maana sikukata tamaa hata nilipopigwa, maana sio kwamba leo nimebeti buku ndio nilikuwa naanza. Kwanza nishapigwa sana, na ili upige siku zote ni lazima upigwe kwanza.
Shapigika sana.
Unaona, kwa hiyo sidhani kama naweza nikaacha. Mafanikio yote yanataka uvumilivu. Bila uvumilivu huwezi ukatoboa, maana hata shule pia ukienda shule unasoma, lakini kuna mitihani. Sasa unaweza ukafanya mitihani na ukafeli. Sasa huwezi kusema ule ndio mwisho wa shule. Lazima utaendelea. Kwa hiyo kwa mtu hasa anayetaka kutoboa, hiyo mimi nawashauri wale ambao hawajapata, walitamani kupata, walitamani kuwa na nafasi hii ambayo mimi niko nayo leo, wasikate tamaa, waendelee, maana pesa yenyewe tunaweka Ni buku tu, nguvu ya buku inakupa milioni 239. Sasa sioni kama kuna haja ya kukata tamaa.
Bwana, safi sana. M-Bet kama unavyoona hapa ni nyumba ya mabingwa, lakini pia ukiwa na application yako nzuri sana kupitia www.m-bet.co.tz. Kwa hiyo mjanja kama mimi, lakini pia unaweza kuwa mshamba kama mimi, wala usiwaze. Una kisimu chako cha torch kama hichi hapa. Umeona hichi kidude hichi? Unabonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli. Alafu kishabonyeza ingia moja kwa moja ucheki kuhusiana na M-Bet. M-Bet nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Bocco. Next time pia utakutana kwa ajili ya kubeti beti. Nini mwana pia ameambia atatoa lunch, sio kesi. Mimi nasubiri lunch ya buku moja na jelo au buku mbili. Bye bye. Tomorrow nayo ni siku brother.